Tutazungumzia swala zima la fursa, lakini vile vile nguvu kazi bora. Nini nguvu kazi bora? Tunao wataalamu hapa watazungumzia hilo katika nguvu kazi bora na ajira hapa nchini. Nini kifanyike, matatizo yako wapi? Na ninaye Alois Midelo, huyu ni mkurugenzi wa ubunifu na uvumbuzi kutoka GODTEC. Atatueleza GODTEC ni nini na husika na nini katika masuala mazima haya ya kutoa basi nguvu kazi bora ambayo tunaizungumzia asubuhi ya leo. Alois, karibu.
Asante sana.
Na tuzungumzie basi tunapozungumzia nguvu kazi bora ni nini, lakini sikupeleke sana huko. Hebu tuelezee nyie GODTEC hasa kwanza mnahusika na nini ili tuje tuzungumzie sasa huko kwenye nguvu kazi bora.
Yeah, GODTEC ni kampuni binafsi ya kizalendo, lakini tumejikita zaidi kwenye swala la uwekezaji katika kuendeleza rasilimali watu. Na tunaposema kuendeleza rasilimali watu, maana yake tunahitaji kuzalisha nguvu kazi bora. Na kwa swali lako, tunaposema nguvu kazi bora tunamaanisha nini? Ila kabla ya kuidefine, kuifafanua hiyo, niseme kuna aina tatu za nguvu kazi. Kuna nguvu kazi bora, kuna nguvu kazi chakavu, kuna nguvu kazi duni. Nguvu kazi duni ni ile ambayo haiwezi kubadili rasilimali zake zikawa huduma na bidhaa bora za kuweza kuuzika na kuhimili ushindani kwenye soko la ndani na la nje. Lakini nguvu kazi chakavu ndio ile ambayo imetufikisha pale ambapo tunajiita sasa watu wanazungumzia habari ya rushwa na ufisadi. Wao ni waharibifu tu, hawezi kufikiri kitu kizuri hata kidogo. Rasilimali zikimpitia karibu anapita nazo. Lakini nguvu kazi bora ni tofauti sana. Nguvu kazi bora inabebwa na vipengele vikubwa vinne. Kwanza, uadilifu, ubunifu, uvumbuzi na ujuzi. Sasa uadilifu huu ujengwe katika misingi ya kuibua ubunifu, uvumbuzi na ujuzi unaobadili wazo, taaluma na rasilimali kuwa huduma, bidhaa au mali bora zinazoweza kuuzika kwa faida na faida yenyewe iweze kutajirisha vizazi vyote. Hiyo ndiyo maana fupi ya nguvu kazi bora.
Ilikuwaje Alois mkasema kwanza, kwa nini wakati huu? Mpaka nikasema nijuze nguvu kazi bora, GODTEC wakaanzisha hiyo kampuni. Kwa nini mlikuwa na hilo wazo? Mliona vitu gani pengine ambavyo havijaenda vizuri hivi nguvu kazi hii, mkasema hebu tuzungumzie nguvu kazi? Lakini nikajiuliza vile vile kwa nini wakati huu?
Okay, niseme kwamba tuna muda tukiwa kwenye utafiti, lakini pia tulikuwa tunajiandaa kubuni mfumo mpya ambao utasaidia kuweka pamoja rasilimali tulizonazo hapa nchini. Lakini sasa kabla hujaziweka pamoja lazima uwe na mfumo. Kwa hiyo tumekuwa tukitafiti kwa muda mrefu kidogo, kama miaka 15 hivi.
Hongera.
Kwa hiyo tumekuwa sokoni kwa muda mrefu. Tulikuwa na kampuni yetu ya kwanza, kampuni mama inaitwa GoodCL, ndio ikazaa GODTEC. Lakini GODTEC nayo imezaa tena kampuni zingine mbili. Moja ya nyingine inaitwa Taasisi ya Fedha Bega kwa Bega Microfinance, nyingine inaitwa BKB Quality Capital au Mtaji Bora, ambayo hiyo ndiyo nguvu kazi bora. Kwa hiyo tumekuwa kwenye shughuli kwa muda mrefu kidogo. Lakini kwa sasa baada ya kukamilisha maandalizi na kuandaa kapu la fursa ya kujitajirisha kiadilifu, tunataka sasa tuingie sokoni kwa nguvu. Tulizindua kampeni yetu mwezi wa 11 tarehe 30, na kampeni yetu tunaita Hapa Kazi Tu. Ilizinduliwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini tunategemea kufanya kazi siku 180 katika nchi nzima. Awamu ya pili tutaizindua mwezi wa 3 ili tuweze kuitawanya hii fursa. Na kikubwa sana, kwa nini wakati huu? Taifa huwa linapitia katika historia mbalimbali. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya kujenga umoja wa kitaifa, tumekuwa na awamu ya pili ambayo ilifungua milango, awamu ya tatu yenyewe ilifanya marekebisho ya uchumi mkuu ambayo yalikamilika mwaka 2003.
Na baada ya hapo ikazaliwa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi 2004. Na serikali ya awamu ya tano ilikuwa na kazi ya kuandaa miundombinu stahiki na mazingira stahiki, ambayo kimsingi serikali ya awamu ya nne imefanya kazi kubwa ya kuibua fursa nyingi sana, ambazo mimi nasema tunazungumzia tatizo la ajira, lakini fursa zilizoibuliwa ni nyingi zaidi kuliko vijana wanaohitaji ajira. Kwa hiyo tuna fursa za ziada zikitumika vizuri. Kwa hiyo awamu ya tano tunaamini kwamba ndo wakati wa kuzifikisha hizi fursa kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza umaskini, tunatokomeza ukosefu wa ajira, lakini tutokomeze rushwa na ufisadi kisayansi. Ndiyo maana wakati huu tunaingiza fursa hizo.
Alois, Kapu kapu la fursa ya kujitajirisha kiuadilifu. Nimesema kwamba mlizindua katika hii kampeni ya Hapa Kazi Tu eh?
Na
Na mnatarajia kwenda katika mikoa mbalimbali. Mmefika mikoa mingapi na pengine mmekutana na vijana pengine katika makundi yapi, Alois?
Kwa sasa tuko Mwanza.
Aha.
Tumezindulia Mwanza na tumekutana na makundi mawili ya vijana. Vijana waliohitimu elimu ya juu vyuo mbalimbali katika level mbalimbali, lakini vijana ambao wana ujuzi usio rasmi. Mimi sisemi kwamba vijana hawana ujuzi kabisa. Nasema ni vijana wasiokuwa na ujuzi rasmi. Umeona, unaweza ukamkuta ni fundi mchundo anagonga gonga pale, hajasomea lakini anaweza.
Lakini anaweza.
Sasa yule tunamuita ni kijana asiyekuwa na ujuzi rasmi. Kwa hiyo makundi haya yote tumeweza kuwafungamanisha na wananchi wakaweza kuanzisha makampuni mawili. Moja inaitwa Bega kwa Bega Microfinance, lakini vijana wale wana taaluma sasa wakaanzisha kampuni dada ya Bega kwa Bega Microfinance inaitwa BKB Quality Capital, ili waweze kutoa huduma za uendelezaji wa biashara kutumia taaluma zao kuwasaidia wananchi katika level mbalimbali kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wao wanatumia utaalamu wao kuishauri jamii, lakini pia kuwahudumia wafanyabiashara wadogo sana na kuwajengea uwezo vijana wenzao wa kuweza kuanzisha makampuni zaidi.
Unajua Alois, tunapozungumzia swala zima la nguvu kazi bora, na umetuambia hapa kuna aina tatu. Kuna duni, kuna chakavu na kuna bora. Mimi nifikiri kwamba ukiniambia nguvu kazi chakavu, ni kwamba labda unazungumzia pengine yale kwenye marika, labda kwamba chakavu labda hawa ni wale wazee sasa wanahitaji msaada, labda duni ambao hawana elimu, nguvu kazi bora labda ndio inajengwa. Lakini nimekupata vizuri sasa katika kujenga nguvu kazi bora Alois. Hebu tunazungumza na mzazi, si ana mtoto?
Na
Si anatakiwa mkuze ili baadaye iwe hiyo nguvu kazi bora ya kujenga taifa na mwenyewe kujiimarisha kiuchumi na maisha yasonge mbele.
sahihi kabisa.
Hebu tuambie Alois, inatakiwa ijengwe vipi hii nguvu kazi? Kuna stage zake zipi ambazo tunasema yani ndio na mtoto sasa nataka awe nguvu kazi bora?
Yeah. Kimsingi zipo hatua za kumwandaa mtoto kukua akiwa nguvu kazi bora. Kwa asili mtoto anazaliwa akiwa nguvu kazi bora, lakini ni changa. Ukimchapa mtoto baada ya dakika moja tu, hata dakika moja haifiki, tayari ameshakusamehe. Hizo zote ni viashiria vya kuwa nguvu kazi bora, kwa sababu ili uwe na nguvu kazi bora, cha kwanza lazima uwe na ile spiritual, I mean nguvu ya kiroho ya kupenda watu. Sasa kuanzia pale makuzi na malezi anayoyapata mtoto kutoka kwa mzazi, kutoka kwa mwalimu, lakini na huduma za kiafya ni mambo ya msingi sana. Kwa hiyo fungamano kati la wazazi, walimu na